So,
Sasa
where are we?
tuko wapi?
Okay, being like Jesus. This is the title of our message.
Kuwa kama Yesu.
Being like Jesus.
Kuwa kama Yesu.
The book of Philippians chapter number 2, verse number 1 through 11.
Kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 11.
Philippians is about Jesus, how he became humble enough to die.
Ni kwa habari ya Yesu, ni namna alivyokuwa mnyenyekevu.
Let my brother read it in Swahili. Philippians chapter number 2. Okay, you can start with, from verse number 5
Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 5.
through 9. Oh, no. For it to make a sense, please start verse number 3. Let's go.
Wafilipi sura ya 2 kuanzia mstari wa 3, Biblia inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
Start from there.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vitu vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, na kwa utukufu wa Mungu Baba.
Amen. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We're talking about Jesus,
Tunazungumza kwa habari ya Yesu
and we're celebrating his resurrection today.
na tunasherehekea ufufuko wake leo.
We know Jesus is the Son of God,
Unajua Yesu ni mwana wa Mungu, lakini Yesu ni Mungu pia.
but also Jesus is God. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
He has no beginning, has no end.
Hana mwanzo wala hana mwisho.
He's Alpha and Omega.
Yeye ni mwanzo na mwisho.
And God is one.
Mungu ni mmoja.
But in his whatever is one, God the Father, God the Son, and God the Spirit.
Mungu ni mmoja katika Roho, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So when we talk about Jesus,
Tunapozungumza kwa habari ya Yesu,
he was there from the very beginning.
alikuwepo kutokea mwanzo,
And actually through him, the world was created.
na kupitia yeye dunia iliumbwa,
Everything that's in this world was created by Jesus, by him.
na kila kitu katika dunia hii kiliumbwa kupitia yeye.
But he became a man
Lakini alifanyika kuwa mtu, akaingia hapa duniani kupitia Maria na akafa kwa ajili yetu.
and entered this world through Mary, and he died in our place. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Actually, we are supposed to die.
Ilibidi sisi tufe,
We were supposed to die.
ilipaswa sisi ndiyo tufe,
But instead, he died for us so we can live.
badala yake alikufa kwa ajili yetu ili sisi tuweze kuishi.
That's why even when we leave this world,
Ndiyo maana hata tunapoishi katika dunia hii,
even when we leave this world
hata tutakapoondoka katika dunia hii
by death or whatever, we will still be living.
kwa kufa, bado tutaendelea kuishi.
Amen.
Amen.
We will still be living.
Tutaendelea kuishi.
If we receive Jesus as the Savior of our life, He gives us life, actually, life.
Tukimwona Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu, anatupa uzima.
Eternal life, not only life, but eternal life.
Anatupa uzima wa milele.
Eternal life, you can only have eternal life by receiving Jesus as your Savior.
Unaweza kuwa tu na uzima wa milele ukimpokea Yesu kama Mwokozi wako.
Death does not take away the eternal life that we have.
Na Na kifo hakiwezi kuchukua maisha yetu ya milele ambayo Yesu ametupa.
Even after death, we still have eternal life.
Hata tukifa bado tutakuwa na uzima wa milele.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And we do that, I mean, we receive Jesus Christ while we are here in this world, not after we are gone, because immediately after you are gone from this world, what follows is judgment.
Na tunampokea Yesu tukiwa bado hapa duniani, kwa sababu ukishakufa tu kinachofuata ni hukumu.
That's what Hebrews chapter number 9, verse 27 says.
Hicho ndio Waibrania sura ya 9 mstari wa 17 kinasema.
Now, this Jesus,
Huyu Yesu
when he came here in this world,
alipokuja hapa duniani
he humbled himself
alijinyenyekesha,
and took a manner of a man.
akachukua umbo la mwanadamu, akawa kama binadamu
He became like a man, and he suffered a lot,
na akapata mateso mengi mpaka akafa, na kama nilivyosema kwa ajili yetu.
enough to die, as I said in our place. Though he was God,
Ingawa alikuwa ni Mungu, akajinyenyekesha,
he humbled himself and said, I will do this because I want to save people.
akasema nitafanya hivi kwa sababu nataka kuwaokoa watu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
And by so doing, the Bible says he obtained the name that's above every name.
Na kwa kufanya hivyo, Biblia inasema akapata jina ambalo liko juu ya majina yote, jina la Yesu.
Name of Jesus. After humbling himself.
Alipojinyenyekesha.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Man, I do believe in a prosperity, God's blessings, and the favor of God, everything that comes from God.
Naamini katika mafanikio, kibali cha Mungu na kila kitu kinachotoka kwa Mungu,
Honor, favor, whatever.
heshima, kila kitu.
But the key here is you and me to be humble, having humility.
Lakini kitu kikubwa hapa ni mimi na wewe kuwa wanyenyekevu.
Once when you are humble,
Ukiwa mnyenyekevu,
you obey whatever this Bible says.
unatii chochote Biblia inasema.
Being humble is an opposite of being proud.
Kuwa mnyenyekevu ni kinyume ya kuwa na kiburi.
Once you are humble, you are not proud.
Unapokuwa mnyenyekevu, manake hauna kiburi.
Once you are proud, you are looking for a falling.
Na unapokuwa na kiburi, unalitafuta anguko lako.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Some people do say, people become proud because of what money they have and worth and everything. But I'm telling you, you might have nothing, but it still become proud.
Kuna watu wanasema kuna watu wanakuwa na kiburi kwa sababu ya vitu walivyonavyo, pesa, lakini nakwambia unaweza usiwe na kitu lakini bado ukawa na kiburi.
Being proud as a spirit is a spirit.
Kuwa na kiburi ni roho
It has to be conquered.
na lazima uishinde.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
You can be poor, still be proud.
Unaweza kuwa maskini lakini bado una kiburi,
You can be rich and be humble.
na unaweza kuwa tajiri na ukawa mnyenyekevu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
It's all about, how you take the word of God to yourself, how you apply it to your life.
Kwa hiyo ni vile unavyolichukua neno la Mungu katika maisha yako.
Unfortunately, there are some people, I'm not sure if they're here, but there are some people who might be proud, yet they don't know they have pride.
Na mbaya zaidi, kuna baadhi ya watu wanaweza kuwa na kiburi lakini hawajui kama wanacho kiburi.
And manifestation of pride sometimes, is seen in the words that we speak.
Wakati mwingine kiburi kinajidhihirisha kwenye yale maneno tunayoyaongea.
You find a person saying, you guys don't know who I am.
Unakutana na mtu anamwambia, nyie watu hamnijui mimi ni nani.
You don't just call me just like that.
Hauwezi tu ukaniita hivyo.
No. I'm a prophet. I'm a bishop. You have to call me bishop, prophet, apostle, so and so.
Unajua mimi ni nabii, unabidi uniite askofu, nabii, mtume, nani na nani.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Others, when they have got money, they even change their voice, how they speak.
Mwingine akipata hela anabadilisha hata sauti namna anavyoongea.
Others can't involve themselves in these little things, We call them little things, like cleaning the church, doing some cleanness and. But the Bible says Jesus was the Son of God and was God, but he left the heaven and became humble so that he may save you and me.
Na wengine hata usafi wanaweza wakahisi hawawezi kujishughulisha nayo, lakini Biblia inasema Yesu alitoka mbinguni akaja duniani akawa mnyenyekevu ili atuokoe mimi na wewe.
We are not against your money, we are not against your education or whatever, not against the prosperity, whatever you have, that's God's blessing, it's okay, that's fine.
Hatuko kinyume na pesa zako au elimu au chochote ulicho nacho. Hizo ni baraka ambazo Mungu amekupa.
But let not that enter your heart and make you proud.
Lakini hivyo vitu visiingie katika moyo wako na kusababisha uwe na kiburi.
Some other people are not ready to be told the truth.
Na watu wengine hawako tayari kuambia ukweli.
Once you tell them the truth, they become furious.
Na ukiwaambia ukweli wanakuwa na hasira.
But how can you change if you're not ready to be told the truth?
Lakini utabadilikaje kama hauko tayari kuambiwa ukweli?
Praise God. I do live to believe that no one knows it all.
Na naamini kwamba hakuna mtu anayejua kila kitu.
And because no one knows it all, no one is above correction.
Na kwa sababu hakuna ambaye anajua kila kitu, hakuna ambaye hawezi kusahihishwa.
Everyone can be corrected.
Kila mtu anaweza kusahihishwa.
Because you can make a mistake, you know. You can make a mistake.
Kwa sababu unaweza kufanya makosa.
You are not God.
Wewe sio Mungu.
Your knowledge is limited.
Na ufahamu wako una mpaka.
Some of the things you do by knowing, others you don't know them, but you are doing them thinking that you are right while you are wrong.
Kuna baadhi ya vitu unavifanya ukihisi unajua, lakini kumbe haujui.
Once you are humble, you become teachable.
Unapokuwa mnyenyekevu inakuwa rahisi kufundishika.
If you are not teachable, that means you are proud.
Usipokuwa tayari kufundishika, maana yake una kiburi.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
You have got to be teachable.
Inabidi uwe mtu wa kufundishika.
Why to be teachable? Because you don't know everything.
Kwa nini inabidi ufundishike? Kwa sababu hujui kila kitu.
Whatever level you are, wherever you are,
Haijalishi uko level gani,
you need to be humble.
inabidi uwe mnyenyekevu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
When you are humble, you receive corrections.
Unapokuwa mnyenyekevu unapokea masahihisho, ukirekebishwa.
Jesus humbled himself.
Yesu akajinyenyekesha, akafa msalabani
He died on the cross just for you and me.
kwa ajili yako mimi na wewe.
As we celebrate this Easter,
Na tunavyosherekea Pasaka hii,
let's become humble.
tuwe wanyenyekevu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Let just be like Jesus.
Tuwe kama Yesu.
Have you read it from the Bible in the book of Matthew chapter 11, verse number, can we read verse number 28 through 30? Okay, let's see.
Tusome katika Mathayo sura ya 11.
Matthew 11,
Mathayo 11
verse number 28 is a common verse.
mstari wa 28.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inasema: Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Wow.
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
Come to me, all you who labor and are heavy laden. I'm reading from NIV, New International Version. I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. See what he says here? This is Jesus saying,
Huyu ni Yesu anasema hapa.
come To me, all you who labor and are heavy laden.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
He's inviting you, inviting me to come to him,
Anatukaribisha mimi na wewe kuja kwake, kujifunza kwake.
to learn from him. He is our example.
Yeye ni mfano wetu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
We have to see what he does so we can do the same as what he does.
Inabidi tuone kile alichofanya ili tufanye kile kile anachofanya.
We have to follow his example.
Inabidi tufate mfano wake.
There was a point, at one moment, even Paul told the church of Corinthians, yes, he says, follow me as I follow Jesus.
Kuna wakati Paulo aliambia kanisa la Wakorinto kwamba nifuateni mimi kama ninavyomfuata Kristo.
That means Christ is in front, and then Paul follows Christ, and then the followers of Paul behind him. And they all go in the same direction.
Maana yake Yesu anaanza, Paulo anafuatia, alafu wafuasi wa Paulo wote wanaenda katika ile ile direction ya Yesu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
So we as Christians, people who are born again, we need to follow the example of Jesus.
Kwa hiyo sisi watu tuliookoka inabidi tufate mfano wa Yesu.
How do we know and what to do? It's by the word of God.
Tunajuaje na nini cha kufanya? Ni kupitia neno la Mungu.
If what we are doing is contrary to the word of God, then we are wrong, we are not right.
Kama kile tunachofanya ni hakiendani na neno la Mungu, kwa manake hatuko sawa.
The word of God does not tell me to be proud.
Neno la Mungu alituambii tuwe na kiburi.
It tells me to be humble.
Linatuambia tuwe na wanyenyekevu.
Amen.
Amen.
We as leaders, for example,
Sisi kama viongozi, mfano,
there's a difference between a leader and a boss.
kuna tofauti kati ya kiongozi na boss.
In the secular circles over there, we call boss, boss, oh, boss, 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 which is great, which is okay.
Katika mfumo wa dunia wanaitwa mabosi, mabosi, ambayo ni sawa.
Even myself, in one of the offices I'm holding, they call me boss.
Hata kwenye ofisi ambayo yupo wanamuita boss.
But I don't want that to enter my heart, so I can be just like boss, boss. There is a difference between the boss and the leader.
Lakini sitaki hiyo ingie katika moyo wangu ya kuitwa boss boss. Kuna tofauti kati ya kiongozi na boss.
Praise God.
Amen.
We are leaders, we are not bosses.
Sisi ni viongozi, sio mabosi.
They can call you boss over there, but while you are here, you become a leader. I mean, you just be a servant, not a boss.
Inawezekana kule wanakuita boss, lakini ukiwepo hapa unakuwa mtumishi, sio boss.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm trying to remember one example. My wife will be witness. Sorry, Dr. Noelia, if I can give this example, which is concerning you, actually. I know the office, the position she is holding in the office she's working, and we know she's a boss over there.
Samahani Dr. Noelia, nataka nitolee mfano. Najua nafasi alionayo huko alipo, tunajua ni boss.
By the way she lives and how she relates with the people is like she's not a boss.
Namna anavyoishi na watu ni kama vile sio boss.
I don't know. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
While she's here at church, it's like she's not a boss.
Akiwepo hapa kanisani unaweza kufikiri sio boss.
And that's why she submits under the leadership of the church.
Na maana yake anatumika au anafuata muongozo wa kanisani hapa.
She's a servant,
Ni mtumishi hapa kanisani, sio boss.
not a boss. But while there in her office, they call her boss, which is okay.
Lakini akiwa kule ofisini kwake yeye ni boss.
Okay, it's the boss, they always do like this
Na wakimuona wanampigia saluti.
to her. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
But once we mingle here,
Lakini tukiwa naye hapa,
it's like we are all the same. Not only we are all the same,
sio tu kwamba tunakuwa wote sawa,
There are people, no, not you. Say not me.
Sema sio mimi.
You may be seated, it's okay.
Unaweza kukaa.
There are people,
Kuna watu,
if I can say this,
kama naweza kusema hii,
promise me that you won't, be offended.
ni
Will you? Will you? It's not you. Okay. Yeah, there are people, I forgot, because they're not here.
sio sisi,
It's not you.
kwa sababu sio wewe, najua hauta mind nikisema hivi.
Because there are people,
Kuna watu
they don't have no money,
hawana pesa,
no title.
hawana cheo,
Education-wise, they are like, they don't have education.
hawana elimu,
Age-wise, it's like they are under 30.
na wengine wako chini ya miaka hata 30,
Man, once you touch them,
ila ukiwagusa tu
you will know who they are.
utajua wao ni kina nani.
Once you look at them like, I don't know how they define the looking.
Ukiwaangalia namna ambavyo wao wanaangalia ulivyowatazama,
If you want to send, I mean, to tell them to do something, it's like to assign them a certain task, you've got to calculate first. Without calculation, you cannot tell them to do something.
ukitaka uwaambie wafanye kitu fulani inabidi upige hesabu, bila hivyo huwezi kuwaambia.
You have to calculate a lot.
Inabidi upige hesabu za kutosha.
What if I tell her or him to do this?
Vipi nikiwaambia kwamba nikimwambia afanye hivi atajisikiaje?
How will she or he feel? But there are others you don't even calculate. You just tell them.
Lakini kuna watu huwezi kupiga hesabu, unawaambia tu wafanye.
With all their education and their money, whatever they have, you just tell them and they do.
Ingawa wana pesa sana na elimu zao, unawaambia tu wafanye chochote.
Why? Because they are humble.
Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu ni wanyenyekevu.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
I've just given some few examples here.
Na wapa tu mifano michache.
Amen.
Amen.
Once a pride gets in you, make sure you take it out by humbling yourself.
Kiburi kikikuingia, hakikisha unakitoa nje kwa kujinyenyekesha.
Humble yourself. You do. You are the one to do it.
Inabidi ujinyenyekeshe wewe mwenyewe, inabidi ufanye wewe mwenyewe.
This is a big point.
Hii ndio point kubwa.
If you are proud, the one who resists you, tell me, is it God or devil?
Ukiwa na kiburi, anayekunyenyekesha ni nani? Mungu au shetani?
Who resists? Who pingers you?
Nani anayekupinga?
God
Mungu au shetani anayekupinga ukiwa na kiburi?
is God.
Ni Mungu.
See how bad it is.
Unaona ilivyo mbaya.
Now, if God himself is opposing you, is resisting you, where do you run? Where do you go for rescue? No, yeah, because of our rescue. God is our rescue. Now, where do you go? If God himself is saying no, where else do you go?
Kwa hiyo kama Mungu mwenyewe ndio anayekupinga, utakimbilia wapi?
So you have to agree with him by humbling yourself.
Kwa hiyo lazima ukubaliane naye kwa kujinyenyekesha.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
God resists the proud, gives grace to the humble.
Mungu wapinga wenye kiburi na kuwapa neema wanyenyekevu.
Amen.
Amen.
So become humble.
Kwa hiyo kuwa mnyenyekevu.
You don't have to look for fame, to be famous, everyone to know you. Be known by God. Let God know you, not people.
Usitake kujulikana na kila mtu sijui na nini. Acha Mungu akujue, sio na watu.
Not look for popularity.
Usitafute umaarufu.
Amen.
Amen.
It will come if it will just happen. But you don't look for it.
Utakuja tu kwa wakati wake.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves me.
Mungu ananipenda.
Even if other people don't love you,
Hata kama watu wengine hawakupendi, kama unafikiria hawakupendi,
if you think they don't love you, at least know that God loves you.
lakini jua tu ya kwamba Mungu anakupenda.
I know for sure God loves me.
Najua hakika ya kwamba Mungu ananipenda.
So I don't care if you love me, you don't love me. I know God just loves me. God loves me.
Sijali kama unanipenda au unipendi, lakini na hakika ya kwamba Mungu ananipenda.
And how comes you don't love me?
Na inakuwaje haunipendi?
Glory to God.
Bwana,
I know you guys, you do.
najua nyie mnanipenda.
And God loves you, we love you too.
Na Mungu anakupenda na tunawapenda pia.
As we celebrate this Easter, as we celebrate
Na tunavyosherehekea hii Pasaka,
this Easter, remember to be humble.
kumbuka kuwa mnyenyekevu.
Amen.
Amen.
To be a servant while in church, not a boss.
Kuwa mtumishi kanisani na sio boss.
While you are here, you are a servant,
Unapokuwepo hapa wewe ni mtumishi, sio boss.
not boss. With all that you have,
Na vitu vyote ulivyo navyo,
remember, we are possessors of nothing but stewards of everything.
kumbuka sisi hatumiliki chochote ila ni mawakili wa kila kitu.
Everything that we have came from God.
Kila tulicho nacho kinatoka kwa Mungu.
We ourselves belong to God
Sisi wenyewe ni watu wa Mungu pamoja na vile tulivyo navyo.
with our possessions. And actually, we don't possess anything. We are just stewards of everything.
Na hakika hatumiliki chochote ila sisi ni mawakili wa kila kitu.
By so saying, may God help us
Kwa kusema hivyo, Mungu atusaidie
so we can be all that He wants us to be.
ili tuwe vile ambavyo Mungu anataka tuwe.
It's my prayer that spirit of humility will be with you.
Ni maombi yangu ya kwamba moyo wa unyenyekevu utakuwa pamoja na wewe.
Spirit of humility will be with us.
Roho ya unyenyekevu iwe pamoja na sisi.
When you wrong someone, you say, I'm sorry, I wronged you.
Ukiwa umemkosea mtu unasema samahani, nimekukosea.
When you are corrected, accept correction.
Ukisahihishwa kubali kusahihishwa.
No one is above correction.
Hakuna mtu aliye juu ya kurekebishwa.
Amen.
Amen.
Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you so much because you're good God. We are learning from you, Heavenly Father, through Jesus Christ. Jesus, we thank you because you came to save us. You died in our place and you rose again. And we believe that, Heavenly Father, even when we leave this earth, we will be with you forever because you gave us eternal life. Na kwa kweli tupatia uzima wa milele, tunaamini uko pamoja nasi siku zote na wakati wote. Hatutaogopa kwa lolote, kwa kuwa uko pamoja nasi kutuwezesha na kutusaidia. Tusaidie Bwana kuwa watiifu kwako, lakini tusaidie Bwana kuwa na unyenyekevu katika yote tunayoyafanya, yote tunayoyasema kwa utukufu wako. Tusaidie kujua ya kwamba hatujui kila kitu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba baraka zako juu ya kila mshirika na kila mmoja aliyeko mahali hapa. Neema yako iwe juu yake, uwezo wako uwe pamoja naye, nguvu zako zimwatamie, ukuu wako Bwana umfunike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Baba, tumeomba na kuamini tukishukuru. Kila mwenye pumzi aseme amina. Amen. Thank you, brother. God bless you.